Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Alhamdulillahi alladhi farada ala ibadihi as-siyam wal-qiyam fi Ramadan wa adallahum fihi bilaylatin hiya khayrun min alf shahr ala marri zaman. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu faddalana bi Ramadan. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi 'allamana anna fi Ramadan tuftahu fihi abwabul jinan wa tughlaqu fihi abwabul jahim wa tusfadu ash-shayatin. Wassalatu wassalamu ala habibina al-Mustafa wa rasulina al-Murtada khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi al-kiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Amma ba'd. Ayuha al-mu'minun, usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumhimidia Allah tabaraka wa taala na kuzitaka ziada za rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma, naye si mwingine ni jemedali wetu, amiri jeshi wetu mkuu, mtukufu wetu wa daraja, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya shukurani zangu kwa Allah na sala kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ninakuhusieni ikiwa ni wajibu pia kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani ucha Mungu ndilo jambo pekee linaloweza kumfanya mwanadamu kuipata salama katika maisha yake ya duniani, kaburini na kesho akhera. Inna mawdu'a khutbatina al-yawm fi unwanihi, hakika maudhui ya hutuba yetu ya leo katika unwani yake, sanatakallam hawla al-maqasid wal-hikam allati min ajliha shuri'a siyam. Tutazungumzia kuhusiana na makusudio na hikima mbalimbali ambazo kwa ajili yake imesharaishwa funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu katika imani, zimebakia siku chache. Endapo Allah Subhanahu wa Ta'ala ataendelea kutuengaenga, tayari tutakuwa tumeingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa leo tutazungumza Allah Subhanahu wa Ta'ala aliileta kwetu sisi funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa makusudio gani na hekima gani? Ayuha almu'minun, ndugu zangu katika imani, i'lamu anna Allah Subhanahu wa Ta'ala farada alaina siyam, jueni ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefaradhisha juu yetu funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani lihikamin tashri'iyatin hakima, kwa sababu ya hikma nzuri za kisheria, wa maqasidi rabbaniyatin aliya, na kwa makusudio matukufu ya kiungu. Wa min ahammi almaqasidi walhikami allati min ajliha shuri'a siyam, na miongoni mwa makusudio na hikma ambazo zimepelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala kufaradhisha funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, an yakhruja almuslim min shahri siyami wa huwa min almuttaqin, anatakiwa atoke Muislamu kutoka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na yeye akiwa ni miongoni mwa wacha Mungu. Hilo ndilo lengo na ndiyo makusudio na ndiyo hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuifaradhisha kwetu sisi funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na hilo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelitamka wazi ndani ya Qur'ani aliposema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi wale mlioamini, imefaradhishwa juu yenu funga kama walivyofaradhishiwa wale waliokuwa kabla yenu, Ili mpate kuwa na takwa. Kwa hiyo utaona min ahammi almaqasid walhikam allati min ajliha shuri'a siyam, miongoni mwa makusudio na hikma mbalimbali ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameisharahisha funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwetu sisi, an yakhruja almuslim min shahri siyami wa huwa min almuttaqin, anatakiwa atoke Muislamu kutoka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani akiwa ni miongoni mwa wacha Mungu, pale Allah subhanahu wa ta'ala aliposema la'allakum tattaqun. Kwa lengo la kutakiwa kufunga, funga ikutoe wewe kwenye maasi na ikulete katika lengo la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa ni hivyo, ndugu yangu Muislamu, hapo ulipo, hebu jifanyie tathmini. Kama Allah Subhanahu wa Ta'ala amekujalia miaka 40, ukiondosha ile miaka 15 ya kubaleghe, wewe una Ramadhani 25. Sasa fanya tathmini hizi Ramadhani 25, malengo ya wewe kutakiwa kufunga yametimia? Funga imekutoa kwenye maasi na kukuleta katika uchamungu? Maana yake unazo la'allakum tattaqun 25 kama una umri wa miaka 40. Lakini kwa wale wazee ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewajalia umri wa miaka 70, ukiondosha miaka 15 ya baleghe, wana Ramadhani 55. Sasa hizo Ramadhani 55 wao wanatakiwa wafanye tathmini, zimewabadilisha? Wametoka katika maasi na kuja katika taa, wafahamu kwamba wanazo la'allakum tattaqun 55. Na unapokuwa una umri wa miaka 70, huo ni umri wa ofa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema a'maru ummati ma baina 60 wa 70, umri watakaoishi umati wangu ni kati ya miaka 60 na 70. Famazada fatilka hadiya, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Ukizidi katika 70 hiyo ni hadia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ni kama vile umepewa ofa. Sasa wewe ambaye una miaka 70, jua una Ramadhani 55. Je, hizi Ramadhani 55 zimekupeleka katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Na kama hazikukubadilisha, una mpango gani endapo Allah Subhanahu wa Ta'ala atakujalia ukaidiriki Ramadhani ya awamu hii? Kwa sababu lengo na makusudio na hikma za kuletwa mwezi mtukufu wa Ramadhani ni Muislamu atoke ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani akiwa ni miongoni mwa watu wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, anaweza mtu akashangaa, hivi Ramadhani inawezaje kumbadilisha mtu kutoka kwenye maasi kwenda katika uchamungu? Jambo hilo linawezekana. Cha kwanza unachotakiwa kukifanya, uingie ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ukiwa na imani, lakini ukiwa unataraji radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uingie ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ukiwa na nia ya kweli. Ramadhani itakubadilisha, itakutoa katika maasi na itakupeleka katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mifano tunayo, nayo ni mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hebu tuitazame hadithi inayotokana na Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, hadithi ambayo ameipokea Ibn Majah. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, laisa siyamu min al-akli wash-shurbi, innama siyamu min al-lagwi war-rafathi. Funga si kujizuilia kula na kunywa, isipokuwa funga ni kujizuilia na mambo ya kipuuzi na mambo machafu. Wa insabaka ahadun au jahila alaika, na endapo yoyote atakutukana au akakufanyia mambo ya kijinga, faqul inni saimu inni saimu, basi mwambie hakika mimi nimefunga, hakika mimi nimefunga. Hebu tuirejelee kwa mara nyingine hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inatufundisha nini? Inatufundisha tunapoingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na tunapokuwa katika ibada ya funga, kwanza tujiepushe na mambo ya kipuuzi, lakini pia tujiepushe na mambo ya machafu. Aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, innama siyamu min al-lagwi warrafath, hakika si vinginevyo kufunga ni kujiepusha na mambo ya kipuuzi Kadhalika kujiepusha na mambo machafu. Kwa hiyo utakapoingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani hali ya kuwa una imani na una nia ya kweli, lazima utajiepusha na mambo ya kipuuzi, lazima utajiepusha na mambo machafu ili funga yako iweze kutimia. Na kujiepusha na mambo ya kipuuzi, kujiepusha na mambo machafu, min sifati almuttaqin, ni miongoni mwa sifa za wacha Mungu. Kwa hiyo utatoka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani hali ya kuwa wewe ni mcha Mungu. Kwa hiyo tunarudi pale pale, wa min ahammi almaqasid walhikam allati min ajliha shuri'a siyam, miongoni mwa makusudio na hikma ambazo kwa ajili yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameifaradhisha funga kwetu sisi, an yakhruja almuslim min shahri siyami wa huwa min almuttaqin, ni Muislamu atoke ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani akiwa ni miongoni mwa wacha Mungu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi hii amesema, fa in sabaka ahadun au jahila alaika, ikiwa mtu atakutukana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na wewe umefunga, au akakufanyia mambo ya kijinga, usirejeshe matusi, usirejeshe kufanya mambo ya kipumbavu, muambie fa inni saimu inni saim, mimi nimefunga, mimi nimefunga. Kwa maneno haya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inatufundisha nini? Inatufundisha unapokuwa umefunga usitukane, unapokuwa umefunga usifanye mambo ya kijinga, usilipize mabaya, na kujizuia na kutukana na kujizuia na kufanya mambo mabaya, min sifati almuttaqin, ni miongoni mwa sifa za wacha Mungu. Kwa hiyo tunarudi pale pale, Allah subhanahu wa ta'ala ameuleta mwezi mtukufu wa Ramadhani kwetu sisi kama madrasa, tujifunze. Mwezi wa mtukufu wa Ramadhani unapoondoka, tuingie katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man lam yadaa qawla zur wal amalu bihi falaysa lillahi hajatan fi an yadaa ta'amahu wa sharabahu. Endapo mtu hatoacha kusema urongo, hatoacha kufanya mambo ya kizushi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na kufanyia kazi uongo na uzushi, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana shida ya kumuona mtu huyo eti ameacha chakula chake na kinywaji chake. Endapo utafunga hali ya kuwa unazungumza uongo, umefunga unafanya mambo ya kizushi, unaufanyia kazi uongo, unaufanyia kazi uzushi, basi kwa matendo haya saumu yako haiwezi kukubaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Mtume akasema, falaisa lillahi hajatan fi an yadaa ta'amahu wa sharabahu, Mwenyezi Mungu haoni haja kwa mtu huyo, kwa nini anaacha chakula chake na kinywaji chake? Kwa hiyo utalazimika ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kujizuia na kusema urongo, kujizuia kufanya na mambo ya kizushi na kufanyia kazi uongo na uzushi. Na ukishajizuia, kule kujizuia na mambo haya, min sifati almuttaqin, ni miongoni mwa sifa za wacha Mungu. Kwa hiyo tunarudi pale pale, wa min ahammi almaqasidi walhikami allati iftaradha Allah subhanahu wa ta'ala sawma Ramadan an yakhruja almuslim min shahri siyami wa huwa min almuttaqin. Lengo la kufaradhishwa Ramadhani ni Muislamu atoke katika mwezi wa funga ili hali ni miongoni mwa wale wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini bado jambo jingine ambalo linaweza kututoa katika maasi na kutupeleka katika takwa, endapo tutaingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tukiwa na imani na tukiwa na nia ya kweli, ni pale mwanadamu anaposhinda na njaa, min tulu'i alfajri ila ghurubi shamsi, toka jua la chomoza mpaka jua la zama. Kuna mafunzo hapa, tunaambiwa idha dhaqa al-insanu alama al-ju'i wal atash min tulu'i alfajri ila ghurubi shamsi, mwanadamu anapoonja maumivu ya njaa na maumivu ya kiu toka alfajiri inapochomoza mpaka jua linazama, yatadhakkaru alfaqira almiskin, jambo hilo litamfanya amkumbuke fakiri aliye maskini. Kwa hiyo funga itamsukuma yeye kusaidia wasiojiweza, kuwasaidia mafakiri na maskini, kuwasaidia mayatima na wajane, wale wasiojiweza, kwa sababu anajua maumivu ya njaa, kwa sababu alikushawahi kushinda njaa kuanzia alfajiri inachomoza mpaka jua linazama.
Na kutoa sadaka min sifati almuttaqin, ni miongoni mwa sifa za wacha Mungu. Kwa hiyo hapo ulipo ndugu yangu katika imani, jua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameileta saumu ya Ramadhani kwetu sisi itutoe katika maasi, itutoe katika ufisadi, itutoe katika ufasiki na itulete katika ucha Mungu. Kwa hiyo ingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ukiwa unajua malengo ya kufaradhishwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie juu ya haya. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin fala udwanan illa ala adh-dhalimin. Wassalatu wassalamu ala habibina al-Mustafa wa rasulina al-Murtada khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi al-kiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Ndugu zangu katika iman, ninakuhusieni katika khutba ya pili, ikiwa pamoja na kuihusia nafsi yangu, ninachokuhusieni ni juu ya suala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama nilivyokukumbusheni katika hutuba ya kwanza, lengo na makusudio ya kusharaishwa funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, an yakhruja almuslimu min shahri siyami wa huwa min almuttaqin, anatakiwa Muislamu atoke katika mwezi wa funga hali ya kuwa ni miongoni mwa wacha Mungu. Na hii ni kwa sababu ucha Mungu ndilo jambo pekee litakalomfanya mwanadamu kuipata salama katika maisha yake ya duniani, kaburini na kesho akhera. Na ndio maana suala la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala ikawa ndiyo wasiyatullahi ila ibadihi, ndiyo usia wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliowahusia waja wake. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum, na ama kwa hakika tuliwahusia wale waliopewa kitabu na nyinyi, tumekuhusieni nini? Anitaqullah, ya kwamba mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa in takfuru, ikiwa mtakufuru. Kwa hiyo kinyume cha kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kukufuru, na nyinyi wenyewe mwafahamu mafikio ya wale waliokufuru ni katika naru jahannam, ni katika moto wa jahannam. Kwa hiyo huu ndio usia wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake, walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum, na ama kwa hakika tuliwahusia wale waliopewa kitabu kabla yenu na nyinyi, anitaqullah, tukakuambieni mcheni Mwenyezi Mungu. Fa in takfuru, ikiwa mtakufuru, fa inna lillahi ma fi samawati wa ma fil ard, hakika ni vya Mwenyezi Mungu vyote vilivyoko mbinguni na vilivyoko ardhini. Wa kana Allahu ghaniyan hamida, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mkwasi, hahitaji kwa viumbe, na yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kusifiwa. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala kaleta mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini pia wasiyatullahi lilmu'minina khassa, ucha Mungu ndio usia wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliowahusia waumini. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqati, enyi wale mlioamini mcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha, wala tamutunna illa wa antum muslimun, na msikubali kufa isipokuwa kufeni hali ya kuwa ni Waislamu. Mahallu shahidi ni pale Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema ittaqullaha haqqa tuqati. Kwa hiyo ni wasiyatullahi lilmu'minina khasa, ni wasia wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliowahusia waumini. Lakini suala la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala hiya wasiyatu rasuli li ashabihi, ndio usia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliowahusia masahaba wake. Akasema ittaqillaha haythuma kunt wa atbi'i sayyi'ata alhasana tamhuha wa khaliqin nasa bikhuluqin hasan. Akasema mche Mwenyezi Mungu mahala popote utakapokuwa, na unapofanya kosa basi fuatishia jema, lile jema litafuta kosa, na jitahidi kuchanganyikana na watu, kuishi na watu kwa tabia nzuri.
Lakini mahalu shahidi ni pale Mtume alipoanza na maneno yake ittaqillaha haithuma kunta. Lakini kadhalika wasiyatu ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam liabnaihim, suala la kumcha Allah ndiyo usia wa maswahaba wa Mtume, walikuwa wakiwahusia watoto wao. Tumtazame sahaba mmoja, Amirul Mu'minin Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, alipomuhusia mwanawe Abdullah ibn Umar, alimwambia kwa kumwandikia barua, lakini baada ya kusema amma ba'd, akasema usika bitaqwallah, ninakuhusia kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa innahu man ittaqa Allah, hakika yeyote anayemcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, waqahu, Mwenyezi Mungu atamuokoa na adhabu. Wa man tawakkala alayhi kafahu, na yeyote mwenye kumtegemea Allah basi Allah atamtosha. Wa man aqradahu jazahu, na atakayemkopesha Allah atamlipa. Wa man shakarahu zadahu, na atakayemshukuru Allah atamzidishia. Walitakuni taqwa nasba ainaika, na ninakuhusia mwanangu ucha Mungu uweke mbele ya macho yako, wa imadu amalika, na iwe ndio tegemeo la kazi yako. Huu ni wasia wa Umar ibn al-Khattab akimuhusia mwanawe kwa umuhimu wa ucha Mungu. Allah Subhanahu wa Ta'ala akaonelea, siwezi kuwaacha waja wangu hivi hivi, lazima niwaletee kitu, lazima niwaletee madrasa. Wakiingia katika hiyo madrasa itakuwa ni sababu ya kutoka katika maasi, kutoka katika ufasiki, kutoka katika ufisadi na kuja katika ucha Mungu. Allah akaleta mwezi mtukufu wa Ramadhani na akasema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Lengo ni suala la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ucha Mungu ni nini? Maana mtu anaweza akatoka hapa asijue nini maana ya ucha Mungu. Amirul Mu'minin Sayyidina Ali ibn Abi Talib karramallahu wajha ametoa taarifu ya neno ucha Mungu, akasema attaqwa khawfun min aljalil, ucha Mungu ni kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wal amalu bitanzil, na kuifanyia kazi Qur'ani, wal qana'atu bilqalil, na kutosheka na kichache, wa isti'dadu lirahili, na kujiandaa kwa ajili ya safari ya akhera. Cha kwanza kabisa ucha Mungu ni kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani unapokuwa unamuogopa Allah, ile hofu itakupeleka wewe kujiepusha na maasi, ile hofu itakupeleka wewe kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, kufanya ibada. Na ndio maana jambo la pili ikawa al-amalu bitanzili, ni kuifanyia kazi Qur'an. Kama hauna uoga unaifanyia vipi kazi Qur'an? Lakini jambo la tatu ni kutosheka na kichache. Ukimwona mtu hatosheki na kidogo, huyo hana sifa za wacha Mungu. Lakini la mwisho kabisa ni kujiandaa kwa ajili ya safari ya akhera. Lakini leo jambo linalosikitisha, watu wanajiandaa na dunia kuliko wanavyojiandaa na akhera. Yaani ni kama vile mtu anajenga kule anakohama, sio kule anakohamia. Leo sisi tuko hapa duniani ni kama vile wapita njia tu. Lazima tutengeneze, tujiandae na kule tunako kwenda. Hii ndiyo maana ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kumalizia, ndugu zangu katika imani, mwezi huu mtukufu wa Ramadhani tujitahidini sana kuutumia kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuondolee hili janga ambalo hivi sasa mimi ninasema ni janga la dunia, janga la ushoga, lakini pia usagaji linatikisa dunia hivi sasa, na ni lazima tulipige vita kwa nguvu zetu zote, kwa sababu likitelemka balaa huwa halichagui. Tunaambiwa idha nazala albalau la yatruku barran wala fajira, linapotelemka balaa halimuachi mwema wala muovu. Huwezi wewe kama Muislamu ukasema haya ni mambo ya wazungu, shauri yao. Allah Subhanahu wa Ta'ala akiamua kuleta balaa, walitochagua mzungu au Mwafrika. Kwa hiyo lazima tuutumie mwezi mtukufu wa Ramadhani kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuondoshee hili janga, hili janga la ushoga, janga la usagaji. Kwanza tutakuwa tunajiepusha na dhima ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia tutakuwa tumemuunga mkono Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubeir, lakini pia tutakuwa tumemuunga mkono shekhe wetu wa mkoa Sheikh Hassan Kabeke. Baada ya Mufti Abubakar bin Zubeir kutoa tamko la kupinga vikali suala la ushoga na usagaji, Tanzania aliokuwa kwanza kuitisha maandamano ni shekhe wetu wa mkoa.
Kwa lazima tumuunge mkono, tufanye makongamano ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ya dua, tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tuondoshee balaa hili, lakini tulilaani balaa hili kwa wale ambao ndio waasisi wa hili balaa. Tukifanya hivyo tutakuwa tumeepukana na dhima ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tusipofanya hivyo, jueni kwamba balaa likishuka haliwezi kumwacha mwema wala muovu, litatukumba sisi sote kwa ujumla wetu. Na nyinyi wenyewe mnaona namna ya majira yalivyobadilika, ni kwa sababu ya uovu tunaofanya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema dhahara alfasadu fil barri wal bahr bima kasaba aidi nnas liyudhiqahum ba'dha ma amilu la'allahum yarji'un. Ufisadi umedhihiri baharini na nchi kavu kwa sababu ya kile kinachofanywa na mikono ya watu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaamua kuteremsha adhabu kuwaonyesha kutokana na yale waliyofanya, huenda wakajirudi. Na tusipojirudi basi tutaendelea kutumikia kifungo hiki. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie taufiki kwa haya tuliyosema, kwani yeye ndiye almuwafiqu lisawabi walhadi ila sabili rashad. Qala Allah tabaraka wa ta'ala fi muhkami kitabihi tanzil, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Allahumma arda anil khulafa'ir rashidin أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب وعن بقية أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم شتت شمول أعدائنا، اللهم شتت شملهم، اللهم مزق جمعهم، اللهم دمر ديارهم، اللهم انصرنا وانصر جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، واسألوه من فضله يعطكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون، والحمد لله على التمام والكمال. وأقم الصلاة إن صلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.